Pinga sijakaingia.
Nimehakikisha hamna mtu yoyote nje.
Nikisema nakupenda na maanisha, jua mimi na wewe kutengana haraku.
Odi. Odi.
Nimefunga mlango. Atagonga hapo hadi atachoka, mwisho wa siku ataondoka. Kwa hiyo sijali.
Hawa wameenda wapi? Alafu na mlango tena nao wamefunga. Basi mkiwa mnatoka tu napeana taarifa basi.
Ila naona kushambuliwa na kidudu mtu. Naondoka. Ila ukipata muda nitafute na mazungumzo naye.
Kesta, mbona unataka kuniletea matatizo? Naomba uondoke.
Sawa, naondoka. Ila kama ni mtu mwenye akili timamu utanitafuta.
Hivi hapa shemeji angeingia, singekuwaje?
Ah, bi mkubwa, shikamoo.
Shika zako kama unaona mali.
Yamekuwa hayo tena?
Yaani wewe sikupendi kama nini? Yaani wewe ulivyokaa hivyo hakuwa na mwanangu wewe? Eh? Unaona shida gani wewe mtoto? Nadhani nanijua vizuri. Ukija tena pale nyumbani nitakuja kukutoa macho yako haya.
Hayo yote yametoka wapi? Kwani mimi nina ugomvi na wewe? Afu mimi sina hata mpango na mwanao.
Kumbe pale nyumbani ulifuata nini?
Mimi nilikuwa na mishemishe zangu tu pale.
Unahamisha nyumbani kwangu. Kama huna mpango na mwanangu, pale nyumbani ulifuata nini? Maana ulivyomwona tu mwanangu kakimbia.
Au mambo mengine wewe achana nayo bi mkubwa.
Siku nikija kukuona tena pale nyumbani utanitambua. Nilichokufanya siku ile nadhani nakijua, na sura lako la mtumba hiyo.
Au bi mkubwa sio hata amepatwa na nini yani. Yaani fikra zake anafikiria na mimi ninavyowaza ni vitu vile tofauti yani. Angelikuwa anajua anachokifikiria moyoni, asinge hata nichekea chekea. Sawa.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Mama, nilikuwa nakupigia simu lakini hukupokea.
Pole mwanangu, simu iko ndani na mimi ndo kama hivi nafanya fanya usafi.
Kumbe simu ipo ndani. Lengo langu mimi kukupigia simu ilikuwa ni kukupatia mzigo wako. Lakini kwa sababu nimekuja, sijui kama naweza nikakutumia.
Unanitumia hela miezi mingapi?
Miezi mitatu.
Mitatu. Sawa, hamna shida.
Jina Damari Nyamanga.
Ndiyo.
Basi mama, nimeshaituma.
Nashukuru sana.
Haya, asante mamangu. Mimi ngoja nielekee kibaruani.
Haya, asante, nashukuru. Asante Mungu. Hata nimepata ya miezi mitatu, nashukuru. Maana
Nini tena?
Nilishakueleza kwamba kuna kitu kinaitwa African Science.
Mbona hukuniambia tukiwa kule ndani?
Yamekushinda maandishi na picha tena. Hicho kitu nilichokupa kina rangi gani?
Na rangi nyeusi.
Tuliposimama katikati ya rangi gani?
Tuko kwenye katikati ya rangi nyeusi.
Nimeliacha hili geti wazi iwe huru kwako kuingia, na ndivyo itakavyokuwa huru kukubalika hii habari. Mbona uulizi kwamba kwa nini geti likawa wazi? Siwezi maswali katikati.
Sawa, hii mimi nashukuru, ngoja nihifadhi kwanza mzigo wangu wasije wakatokea wajanja hapa. Sasa vipi kuhusu ule mzigo wa hela ule? Unakumbuka kuna hela nilizitoa kwa wale vijana.
Mara nyingi unasikia kipele ambacho hakina mkunaji ndio kinasumbua, lakini kikishakuwa na mkunaji alafu awe anakucha, inamaanisha kwamba ile kazi nilishamkabidhi jemedari wetu Zungu.
Kama hii kazi utakuwa umemkabidhi Zungu, na mimi namwamini Zungu kwa 100%, wacha mimi niende na uhakika wa asilimia kwamba kazi itatendeka. Asante, mimi naondoka.
Basi ngoja mimi nimuwahi babu, si unajua alivyo mtata.
Basi sawa, wewe nenda. Ila nimekumbuka, hivi bibi yako anarudi lini?
Niliongea naye, alisema anarudi wiki ijayo, lakini sijajua kama nitapewa ruhusa ya kuenda.
Ila alizingua sana bibi yako kukupeleka kijijini wakati wewe ni mwanafunzi.
Na hicho ndio kitu kilichomkera babu. Da, sijui bibi hata alifikiria nini kunipeleka kule.
Basi sawa, ya watu wazima tuwachie wao. Au vipi rafiki yangu?
Basi sawa, wewe si unapitia hivi?
Mimi acha nipite na njia hii. Wewe nenda.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili.
Itapita, msalaba niliyobeba ni zaidi ya umri wangu.
Umetoka wapi sasa? Au umetoka kwa marasta wako yule?
Marasta tena? Mimi maana nimetoka zangu kutembea, kuna shangaa unaniambia habari za marasta hapa. Mimi hata sikuelewi.
Hivi kisa na nini wewe? Eh? Kwa ninavyokuambia mimi hauvisikii sio?
Lakini maana nishakwambia kwamba mimi marasta simfahamu wala sina mahusiano nayo yoyote yale. Nashangaa unavyoniambia habari za marasta.
Sitaki kuona mbilimbi wala kutapika tapika pale nyumbani. Nadhani nanijua. Hem, twende nyumbani. Pumbavu wewe. Kimbia huko. Lione huko. Masikio hayo. Ngoja hii mtoto.
Sasa Kiumbani, ile bati lile unaliona jekundu pale,
Ndio.
kuna safari ya kufika pale ambayo unatakiwa uende. Kwa uzuri zaidi ingetakiwa twende wote, lakini kuna simu imeingia sasa hivi, kuna mzigo fulani natakiwa niufuatilie, lakini haijawa tatizo. Wewe ni mtu mzima, sio vyote unaagizwa, vingi unavielewa, ushakaa nyumbani pale unajua vitu vingi. Sasa wewe fika pale kwa bwana, kuna bwana mmoja alikuja hapa nyumbani, nadhani utakuwa unamkumbuka, anaitwa Spencer.
Ndio namfahamu. Si yule bonge bonge hivi? Ana mwili kidogo. Huyo namfahamu.
Fika umwambie kwamba mimi ndio nimekuagiza, yaani nimekuagiza kwamba ufike. Sasa utasubiri hicho atakachokuambia, naomba ukifuate. Nakuelewa wewe ni msikivu mzuri, hujawahi kunivunjia adabu hata siku moja. Ninapokuagiza unakwenda kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo naomba na yeye umpokelee agizo lake kama vile unavyopokelea agizo langu.
Sawa mzee wangu. Neno lako kwangu ni sheria. Kwa hiyo siwezi kukupinga. Kama umeshasema wewe mwenyewe nikamsikilize, atakachonituma nikifuate, mimi ni nani nipinge? Basi sawa, ngoja nifike hapo.
Ila unakwambia maagizo yote yanafuatwa, lakini unaangalia kwamba likoje. Usije ukachukulia kwamba mzee kaniambia nitakachoagiziwa nikifuata, alafu nashangaa nakwambia nenda kaue mtu. Hapana. Atakachokuagizia ambacho ni kizuri na ni halali kwa binadamu kufanywa. Nadhani umenielewa.
Najua huwezi kuniagiza kitu kibaya mzee wangu.
Fanya hivyo.
Haya sawa.
Dada, najua Kesta alikuja hapa muda ule wakati umeondoka wewe na shemeji. Amekuja hapa na hajakuulizia wewe, amemuulizia shemeji. Mimi nahisi kama vile kuna kitu kinachoendelea hapa katikati.
Kivipi yani?
Hivi huwa mna utani labda wa kuitana Mrs. Kiombani labda?
Hapana, huwa hatuna utani kama huo. Huwa tunataniana lakini sio kuhusiana na mahusiano yangu.
Dada, angalia usije ukakumbuka shuka wakati kumeshakucha. Utakuja kunyang'anya tonge lako mdomoni. Kuwa makini sana.
Mi sidhani kama Kiumbani ana mawazo kama hayo, kwa sababu ni mtu anayeonyesha kabisa kunipenda kwa dhati. Kwa hiyo Kiumbani, Kesta ni watu wawili tofauti kabisa.
Mara nyingi tabia ya mtu huwa kama kinyonga, hubadilika badilika. Leo anaweza kalala na rangi nyeupe, kesho akaamka na rangi nyeusi. Kwa hiyo angalia lisije likakukuta.
Mimi naona tuachane na hayo mambo kwa sababu Kiumbani hawezi akanifanyia kitu kama hicho. Na mbona sikuelewi mwenzangu? Nikwambia tunaigiza unamchukia shemeji yako. Lakini mimi naona unamchukia kweli serious. Imekaje hii?
Dada, wala tu usijali kuhusu hilo. Mimi mtu ambaye utakaompenda na mimi nitampenda. Kwa hiyo mimi sidhani kama iko serious kiasi hiko.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Haya bwana.
Fanya hapo tule basi.
Kula tu bora mapema sana.
Kwema.
Salama, shikamoo mzee wangu.
Marahaba. Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nafikiri unanikumbuka? Tushakutana mahali.
Ndio nakukumbuka, ulikuja kwa bosi wangu pale mzee Sha.
Kijana, mimi nilikuwa na shida. Kuna mtu namtafuta. Sasa ngoja nikuonyeshe picha yake, labda unaweza ukanisaidia. Huyu hapa.